Bajeti hiyo inauma na kupuliza ni kutokana na ongezeko la asilimia na 19 2020 iliyokuwa imeidhinishwa kiasi cha shilingi bilioni 32, ambayo baadhi ya madiwani wamelalamikia upendeleo wa mgawanyiko wa fedha za miradi ya maendeleo, kwani imekuwa ni tabia endelevu kwa sababu kuna maboma mengi ambayo yameinuliwa na wananchi kwa nguvu zao hayajatengewa fedha za umaliziaji.
Lakini kuna maboma, kuna nyumba ya walimu. Sasa unaangalia, ninapozungumza ninaangalia kwamba umenipa fedha kwa kiwango gani, na ninaangalia mwenzangu umempa milioni 400, mimi unanipa milioni 3. Sasa ni Watanzania. Kwa hiyo hilo ndio mimi nalishauri kwamba tunapotengeneza bajeti na watu wa mipango, mimi ni shauri, hata kama basi unaona kwamba maneno yangu hayakufurahishi, basi ni hukumu mimi. Mimi sikuja hapa kwa kutaka mimi, nimekuja kwa ridhaa ya wale, nizungumzie shida zao, wahudumie.
Tuweze kuyazingatia tunapokwenda kufanya utekelezaji sasa wa hii bajeti tunayo ambayo tumeipitisha leo. Kuna shauri mbalimbali zimetolewa na wajumbe hapa, ukizingatia kwa mfano kipengele cha mgawanyo wa fedha za miradi. Kipengele hiki sio kwamba kitakuwa kimeanza leo. Kipengele hiki kipo kina muda mwingi. Ni kweli ukiangalia kwa upande mwingine hoja ya waheshimiwa wajumbe inaweza kuwa ya msingi, kwa sababu hili pamoja na kwamba tunazingatia uwiano wa mahitaji, lakini kiuhalisia zipo kata zingine kweli huwa zinaweza kuambulia hata ile milioni 3 aliyokuwa anasema Mheshimiwa Safari. Kuna kata zinapita mwaka mzima bila kupelekewa fedha. Kwa hiyo mkurugenzi, tukuombe sana hili tunapokwenda kufanya utekelezaji sasa wa hii bajeti tujaribu kuangalia mabadiliko.
Akijibu malalamiko yaliyotolewa na madiwani kuhusu mgawanyiko kutokuwa na usawa, mkuu wa wilaya ya Bukombe Saidi Nkumba na mkurugenzi wa halmashauri Dionis Muyinga wamesema kuwa.
Lakini fedha hizi zilikuja kwa dharura. Ipo shule ya Ibamba ambayo ilikuwa na wanafunzi zaidi ya elfu ngapi? Elfu sita. Elfu sita kwa kushirikiana na hizo kamati. Kwa hiyo unatukumbusha tu Mheshimiwa Diwani kwamba tunapopata fedha basi tupeleke kwenye maeneo ambayo wananchi wameanza kuchangia. Na haya tumeyafanya. Na hata juzi juzi.
Halmashauri ya Bukombe sasa inaomba kupitishiwa bajeti ya zaidi ya bilioni 34 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali na shughuli mbalimbali za halmashauri kwa mwaka wa fedha 2020/21 2022. Lengo la bajeti hiyo iliyopangwa na halmashauri ya wilaya ya Bukombe ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa ajili ya wananchi wa wilaya ya Bukombe.